Hello, hello Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tumedondoka na track ya Motra the Future ambayo inaitwa Weupe. Hii ni diss track ambayo ameitupa kwenda kwa Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni timu ya watu ambao walijipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mashambulizi yao na wakawa wanatupa mawe yao kuwapelekea weusi, vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi inaonekana kabisa mchezo umewageukia wao, watu wanawapelekea mashambulizi. Kwanza imeanza kwa P Mawenge baada ya kugeuza mchezo na kufanya ngoma inayoitwa kwamba Nahamia Weusi. Katoa maelezo yake, kapata mashavu mengi sana kupitia media mbalimbali, kufanya interview kwa nini amefanya hivyo, na akatoa maelezo yake kibao kwa nini amefanya hivyo, na ilionekana kama ni moja kati ya issue za kutaka kuchangamsha game. Lakini kuna baadhi ya watu wa hip hop kuona kama anachangamsha game, walimuona P Mawenge ni mawenge tu kwa sababu ya mawenge yake mwenyewe anayoamua kuyaweka hivyo. Lakini sijui wewe unamchukuliaje na Motra the Future amekuja kuna upande mwingine tena kuweza kuwataki Kikosi Kazi kwa kuwajibu kwamba hawawezi weusi na vitu vingine, kwamba weusi wana mipaka mingi, wanatengeneza mikwanja mingi, wanafanya vitu vingi, kwa hiyo Kikosi Kazi wamepauka na vitu kama hivyo. So wewe unatoa ushauri gani kwa Motra the Future? Kwanza kuna jamaa hapa akanitumia message kwamba endapo kama nikiongelea issue ya Motra niweze kugusia kuhusiana na Motra. Motra ni mtu gani? Kwamba jamaa anasema kwanza Motra ni moja kati ya watu ambao kwamba uwezo wake sio mkubwa sana, ni uwezo wake ni wa kawaida sana. Amepata hizo nafasi alizozipata kwa sababu tu ya ukabila kwenye game uliopo, kwa sababu ya sehemu anayotoka. Sijui kama ni kweli. We mdau wangu unaonaje jamaa anasema hivyo kwamba mwamba nafasi anazozipata ni kwa sababu tu ya kabila lake analotoka au sehemu yake anayotoka. Kwa mfano angekuwa anatoka sehemu kama Tabora, Singida na sehemu nyingine, kwa jinsi anavyofanya game, anavyorap, na imani kabisa angekuwa anasota kama wanavyosota wengine, kwa sababu ukiwachukua machalii, wapo machalii wanachana sana. Kwa mfano ukizunguka Njombe unakutana na Stan Rhymes, unakutana na kina Tigwa, ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana kuliko hata huyo Motra the Future. Hata ukimchukua huyu Bosho Ninja hapa, mtoto wa Korogwe, ni jamaa anayebamiza sana, lakini hawapati zile nafasi ambazo alishazipata Motra the Future, hasa kwenye redio hizo kubwa ambazo nafikiri aliipata hizo nafasi kwa sababu tu ya washikaji zake wengi wanaotokea pande hizo wapo kwenye redio. Na unahisi hapo Motra the Future anatetea ukabila au anatetea game ya hip hop baada ya kujibu hiyo diss track ambayo au baada ya kufanya hiyo diss track aliyoifanya? Toa maoni yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni, na hii ni Business Battle kutoka Thejinnaz platform.